Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu. Kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata notification za video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata. Na leo nipo na somo zuri kama unavyoona hapa, nipo na tangawizi mbichi ambayo ni haijamenywa, haijafanya chochote, lakini tangawizi hii hapa nipo nayo kwa ajili ya kuelekezea wewe ama kufundisha wewe jinsi gani unavyoweza kuitumia tangawizi kabla ya kwenda kufanya tendo la ndoa ili kuweza kufanya wewe kuwa na nguvu za kiume, lakini pia kwa mwanamke kupata msisimko na kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Jinsi utakavyoweza kutumia tangawizi, hakikisha umesafisha vizuri tangawizi yako kama hii ya kwangu hapa ni safi kabisa, na utakachokifanya utakata kipande kidogo kama hiki hapa, lakini pia utatakiwa kuchanganya na kijiko kimoja cha asali. Kwa hapa sina asali, lakini nadhani kila mtu anafahamu asali, na unatakiwa kuwa na ile asali original kabisa ambayo sio asali feki, ni asali nzuri. Hasa ukipata asali ya nyuki wadogo itakuwa poa sana. Kwa hiyo utachukua tangawizi yako kipande kidogo kama hiki, utakiweka mdomoni kukitafuna bila kukimenya wala kukikwaruza kabisa. Utakachokifanya, utakila kipande hiki cha tangawizi, lakini utachanganya na asali kijiko kimoja katika huo mdomo wako. Kwa hiyo utaweka kipande cha tangawizi kama hivi, utatafuna na utachanganya na asali. Utakapokitafuna na ukachanganya na asali, waweza kuongeza pia hata asali vijiko viwili, lakini kijiko kimoja pamoja na kipande kidogo kama hiki inatosha kwa mwanamke na kwa mwanaume. Na baada ya hapo utakaa dakika 15, ndipo utakapokunywa maji kikombe kimoja ama glasi moja. Utakapokunywa maji kikombe kimoja ama glasi moja, utatulia na baadaye utakwenda katika hiyo mechi yako. Jamani, kama hujawahi kutumia asali pamoja na tangawizi, katumie. Hii kitu ni iko poa sana. Yaani kwanza raha utakayoipata ni tofauti na siku zote ambazo umewahi kufanya hivyo, lakini pia kwa mwanaume itakupa nguvu ya ajabu na utaperform vizuri kabisa guys. Kama utakuwa umependa mafunzo yangu, hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kulike, ukashare na ukacomment kwa kile ambacho nimekufundisha. Itakuwa poa sana guys. Bye.